Zindua rasmi usafirishaji mafuta gafi mjini Mombasa kuelekea mataifa ya nje. Konteina 200,000 za mafuta hayo zimenunuliwa kwa kima cha shilingi bilioni 1.2 na kampuni ya Chemchina inayomilikiwa na Wachina. Huyu hapa mwanahabari wetu Jamiu Kiboi na undani wa taarifa hii.
Kenya imeingia katika historia baada ya kusafirisha mafuta gafi rasmi kwa mara ya kwanza kwenda nchi za kigeni. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo ambapo alishuhudia kontena 200,000 za mafuta gafi zikisafirishwa, Rais Uhuru Kenyatta ametaja hatua hii kuwa jambo muhimu sana katika historia ya Kenya na Wakenya kwa ujumla. Kenyatta amesema kwamba kama serikali watahakikisha ya kwamba wakazi wa eneo hilo ambapo mafuta yanachimbwa wanafaidika na mazao yake kugawanywa kwa njia ya kikweli na usawa, huku akiwaonya wale ambao wana tabia ya kutumia mali ya umma vibaya kwamba mkono mrefu wa serikali upo nao sako kwa bako.
So I urge you, please serve with professionalism, dignity, integrity, and build Kenya's reputation in the sea.
Matamshi ya Rais Kenyatta ya kukashifu ufisadi yanajiri kufuatia kashfa ambazo zimekuwa zikikumba kampuni ya usambazaji mafuta nchini. Sakata hiyo ilipelekea kukamatwa kwa maafisa 7, miongoni mwao Samuel Owuor mweka hazina, wakikamatwa kwa ufujaji wa zaidi ya milioni 600, jambo ambalo rais amesema hawataruhusu lijirudie. Na ikumbukwe kwamba Kenya ilishawahi tafuta mafuta miaka 1937 bila mafanikio, lakini mwaka 2012 kampuni ya Uingereza inayofahamika kama Tullow iliweza kupata mafuta ya takriban kontena milioni 550 chini ya ardhi kusini mwa Lokichar, kaunti ya Turkana, kaskazini mwa Kenya, na sasa hatimaye Kenya itaweza kusafirisha mafuta yake kwenda ng'ambo. Jamiu Kiboi, KUTV.